Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari za asubuhi, umeamkaje? Kama una changamoto yote ya kiafya basi pole sana na Mungu akuponye. Lakini pia kama una changamoto yoyote usikate tamaa, Mungu yupo na changamoto huwa zina wakati zinapita. Nikushukuru sana kwa kusikiliza tena kipindi chetu hiki cha Command Your Day kupitia Chomoza TV. Ni jambo zuri sana kujifunza, maana hata neno la Mungu linasema kwamba watu wanaangamizwa, sio kwamba yanayowaangamiza yana nguvu sana. Kuna wakati watu wanaangamizwa kwa sababu hawana taarifa za kutosha kuhusu yale mambo yanayowaangamiza, wanakosa maarifa. Unaweza kuangamia, sio kwamba kinachokuangamiza au kinachokuletea shida. Na kuangamia usizungumzie tu kufa kufa nini. Kuna vitu vingi vinaweza vikatokea. Unaweza ukapata shida kwenye kazi, unaweza ukapata shida kwenye taaluma yako, unaweza ukapata shida kwenye afya yako, kwenye familia au maeneo tofauti tofauti. Sio kwamba yana nguvu sana, lakini ni kwa sababu labda hauna maarifa ya kutosha ya kukusaidia kuishi kwenye lile eneo. Na uko na mimi Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia, tunaendelea kujifunza hapa. Na leo asubuhi ya leo nataka tuzungumzie kwenye eneo hili tunaliita uwiano wa kimaisha au life balance. Wewe umewahi kufikiri kwamba maisha yako yanatakiwa yawe na uwiano kwenye maeneo tofauti tofauti? Sasa leo nitakupa mgawanyiko wa uwiano wa maisha, alafu wewe utaangalia kwenye eneo gani umelipa kipaumbele sana na eneo gani labda umeliacha nyuma. Na wanasema muda ambao ulitakiwa utumie kwa ajili ya eneo lingine ukautumia kwa ajili ya kufanya kitu kingine, kuna siku utaulipa huo muda wa kufanya hicho kitu unachofanya kurudi kufanya kile ambacho ulitakiwa ukifanya na huku ukifanya. Kwa hiyo hii ndo inatupa ili somo letu la kuwa na life balance, kuwa na uwiano wa maisha. Usije ukapata eneo moja sana ukaacha lingine, ukajikuta umechukua hili sana ukaacha lingine. Inatokea, hayawezi kufanana, lakini isitokee kwenye maisha kuna eneo umeliacha nyuma sana. Na maisha yana mgawanyiko wake, na mimi nitakupa kwa sehemu yake, lakini watu wengine pia wanazungumza maeneo tofauti tofauti. Kuna eneo la mental, kama akili, kuna eneo la mwili, kuna eneo la kijamii, social, lakini pia kuna maeneo specific ambayo unaweza kuanza kumzungumza kama maeneo ya kiroho, maeneo ya kiuchumi, financially. Kwa haya yote huwa yanahitaji yawe na mzani, yani kadiri ukiona unakuwa kitaaluma alafu kijamii uko chini, unaweza ukajikuta baadaye umekuwa mkubwa sana kitaaluma, lakini huku inakurudisha nyuma, inakuwajibisha kwenye mambo ambayo kijamii yalitakiwa watu hawajategemea. Ndio maana watu wanashangaa, jamaa msomi kabisa anafanya mambo kama haya, labda familia imekushinda au kitu fulani kimekushinda. Si vibaya, lakini kuna mengine yanatokana na wewe mwenyewe kukua, kuangalia eneo moja tu ukaacha mambo mengine. Kwa mfano, kuna wengine wanaangalia zaidi pesa, yani hafikirii kwamba maisha yana kitu kingine zaidi ya pesa. Kuna vitu ukivitengeneza taratibu kwenye maisha yako vitafanya pesa unayoipata ikae kwako, lakini unaweza ukawa unafukuzana na pesa sana ukajikuta kila pesa inayoingia ina mahali inaenda kufanya kitu ambacho kama ungekitengeneza pesa ingekaa, ingekusaidia kuweza kukua na kusogea kwenye hatua moja ama nyingine. Kwa hiyo ni nzuri kutafuta pesa, lakini hutakiwi kufikiri kwamba maisha ni pesa tu. Unatakiwa balance maeneo haya niliyokuambia, uwezo wako wa kiakili, uwezo wako, na tunapozungumzia akili tunazungumzia uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako manake unalisha nini akili yako? Una mpango wote wa kuongeza maarifa? Una mpango wote wa kulisha mind yako iwe na kitu ambacho kinakutengenezea hekima? Unajua hekima inatokana na maarifa ulionayo. Una maarifa gani ambayo unayaweka kichwani mwako? Na vitu gani ambavyo unavifuatilia specifically, unasema hivi ni kwa ajili ya kuboresha uwezo wangu wa kufikiri, ya kuboresha hali yangu ya kiakili. Unajua akili ni jumla ya maarifa na taarifa ulizonazo wewe ambazo sasa zitaamua ujisikieje na ufanye vitu gani.
Sasa uwe na mpango wa kujiendeleza kwenye eneo la kuongeza maarifa kwa ajili ya kwako mwenyewe, ya kukuongoza kwenye maisha yako mwenyewe. Kuna wengine wanasoma vitabu, kuna wengine sio wazuri kwenye kusoma vitabu, wanasikiliza. Sasa hivi uzuri kila mahali kumewekwa kwa ajili ya kukupa maarifa. Unaweza ukasikiliza audio, unaweza ukasikiliza ukatazama kupitia YouTube au njia tofauti tofauti. Kuna wengine pia wanatumia kama movie fulani. Unajua movie, usiangalie tu movie kwa sababu ipo. Kuna baadhi ya movie watu wameact kuhusu mambo ya afya, watu wameact kuhusu kitu fulani ambapo ukikaa ukitulia vizuri vinaweza vikakuongezea kitu kwenye maarifa yako kulingana na wewe mwenyewe umechagua eneo gani ili likufundishe. Kama ni mzuri kwenye kusoma, kama ni mzuri kwenye kusikiliza au kwenye kutazama. Lakini nashauriwa zaidi kama ukipata nafasi, yani angalau uongeze kitu kinachoweka kitu kwenye maarifa. Eneo lingine ni physical, tunaliongea sana ile eneo. Hakikisha unaangalia, unafuatilia afya yako. Fuatilia vitu unavyokula. Miaka 10, miaka 20 ijayo vitakuwa na matokeo gani? Fuatilia rate yako ya vitu unavyokula, sukari, kiwango chake, vitu unavyotumia, ujue una balance. Sio lazima, unajua ukimwambia mtu balance diet anafikiri uwe tajiri, uwe na hela nyingi. No, unatakiwa ufuatilie tu milo yako inavyoenda kulingana na majukumu yako. Na aina gani ya chakula kinahitajika zaidi. Una balance, fuatilia, fuatilia, fanya check up ya afya yako, fanya mazoezi. Yaani usiutupe mwili. Huo mwili ndio utakao kusaidia baadaye. Unaweza kupata pesa zinakaa wapi? Unaweza kuzitumia kwa ajili ya matibabu. Unakuta umepambana sana, umepambana sana, mwisho wa siku unatoka una changamoto kubwa ya kiafya ambayo inatokana tu na baadhi ya mambo kutokufuatilia mapema. Unajua kuna baadhi ya magonjwa yanakaa ambayo sio ya kuambukiza, sijui figo, sijui unakuta moyo, sijui ni vitu vidogo vidogo vinaanza taratibu taratibu, watu huwa havifuatilii, miaka na miaka vinaenda mpaka vinakuja kuwa vikubwa. Kwa hiyo tengeneza utaratibu wa kufuatilia afya yako, fanya mazoezi, kula kila unachokula, lakini angalia sana kila unachokiingiza kwenye mwili wako, angalia baada ya muda fulani kinakupeleka wapi. Kwenye eneo lingine ndio hilo la social. Angalia, jifunze namna ya kutengeneza uhusiano mzuri na watu. Nazungumza hapa, maisha yanabadilika sana. Unaweza ukahisi kabisa hauhitaji mtu yoyote. Kuna wengine mpaka familia yako huna uhusiano nao mzuri. Mpaka watu wa karibu yako huna uhusiano nao mzuri. Kuna mume huna uhusiano mzuri na mke wako. Kuna mke huna uhusiano mzuri na mke na mume wako. Sasa unaweza ukajikuta baada ya muda ni kweli unaendelea na maisha yako, pesa haiwezi kununua kila kitu. Kuna muda huwa inaisha, au kazi yako ikaisha, au kitu chochote kitatokea. Je, umewahi kufikiria ni nani atakayesimama na wewe kwenye wakati kama huu? Kwa watu wengi hawatengenezi watu wa kuja kusimama nao kwenye wakati mgumu. Baadaye unakuta tu mtu anakuja kulaumu, watu hawanijali, nimeumwa, sijui nini. Lakini ukiangalia kiuhalisia hakuna ulichowekeza kwa mtu ambaye unataka aje kusimama na wewe kwenye wakati mgumu. Maisha yanabadilika, hatuombei lakini yanabadilika. Kwa hiyo hakikisha una uwezo mzuri wa kuishi na watu, connect. Hakuna ugomvi umekaa miaka muongee na mtu na nini. Hivyo vitu jitahidi uweze kuvirekebisha. Kwa hiyo tengeneza mfumo mzuri wa kuishi na watu. Hautaacha kugombana na watu, lakini jitahidi kumanage. Jitahidi usiwe chanzo. Unaweza ikatokea, lakini pale ambapo unaweza kuomba msamaha, omba msamaha. Tengeneza uhusiano mzuri na watu. Hautaweza kuwa vizuri na kila mtu, lakini angalau uwe na cycle ambayo unasema hii ninayo, inakusaidia pia kule kwenye future unakuwa na balance nzuri ya maisha. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukielewe ni kiroho. Unaweza ukalipuzia ile eneo, lakini kuna wakati linaweza likakujibu. Kwa hiyo hakikisha kwenye hali yako ya kiroho unaelewa mambo ya kiroho. Sio kila kitu utaweza kukisolve kwenye hali ya kimwili. Kuna mambo mengine ni ya kiroho na solution zake zipo kiroho tu. Hayo mambo ukiyafuatilia vizuri yanaweza kukusaidia, na hakikisha unapima vizuri mzani wako, usiegemee upande mmoja. Hata kama eneo lingine limezidi kidogo, hakikisha na lingine linafuatia hapo. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Ninakubariki kwenye kazi za mikono yako, na kila unachofanya basi kikafanikiwe, na uendelee kujifunza zaidi. Asante sana. Naitwa Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia.
Command your day.